Unavyoweza kuzuia mwenyewe baraka zako. Unavyoweza kuzuia mwenyewe baraka zako. Ndiyo mada tulionayo siku hii ya leo. Ningependa tuombe. Asante Baba Mungu kwa nafasi hii ya kuweza Bwana kuzungumza juu ya neno lako. E Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu, mawazo yako sio mawazo yetu sisi na njia zako sio njia zetu sisi. Tunakuomba Baba Mungu mtakatifu, tufundishe neno lako siku hii ya leo. Wewe uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Zungumza nasi, zungumza na wasikilizaji wote mahali pote wanapo sauti ya Kiss FM inapofika. Wajalie watu wako neema ya kuelewa na kufanyia kazi yale ambayo Mungu utazungumza nao siku ya leo kwa ajili yake Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Neno letu linaongozwa na kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 20. Injili ya Luka kuanzia sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 20, na nitasoma kama ilivyoandikwa. Luka sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 20. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione. Tena watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka pande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa siku hizo wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu alivyotoka Sodoma, kulinyesha moto wa kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni, mkumbukeni, mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza nafsi yake ataiponya. Nawaambia, usiku huo huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Pendo katika Bwana, Bwana Yesu anaongea maneno haya mengi sana baada ya kuulizwa juu ya kuja kwa ufalme wa Mungu. Kuja kwa ufalme wa Mungu, Mafarisayo wakamuuliza, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu akawaambia majibu haya. Akawaambia kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sawa? Akawaambia wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Hili ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu anayekupenda, anayekuthamini, anathamini sana kitu gani kinachoendelea ndani ya moyo wako. Ndio maana kwenye Mithali 4:23 inasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa maana humo ndimo zinamotoka chemchem za uzima. Usipoulinda moyo wako, ukajaa mashaka, ukajaa manung'uniko, ukajaa lawama, ukajaa uchungu, sijui wamenikosea, sina makosa, wamenionelea, sijui na nini, ukajaa uchungu. Usiporuhusu Mungu akae ndani yako na kutawala kama mfalme wa kila hali, utaishi maisha ya kukosa amani. Sasa Yesu anawaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ukitaka kujua ufalme wa Mungu uko wapi, ni ndani yenu. Kwa maneno mengine basi, tunapaswa twende tumwangalie Mtume Paulo anasema nini kwenye Warumi sura ile ya 14. Warumi sura ile ya 14. Warumi sura ile ya 14. Kuanzia mstari ule wa 15. Nasema hivi: na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, umeacha kwenda katika upendo. Kwa chakula chako usimharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya, maana ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Usipokuwa na raha na jirani yako, usipokuwa na amani na rafiki yako na mke wako au na mumeo au na bosi wako au na mfanyakazi mwenzio, tayari uko nje ya ufalme wa Mungu. Sawa, yaani ukikosa raha muda wote ule, kwa sababu ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sasa ni juu yako wewe, sawa, uone ufalme wa Mungu au usiuone. Yesu akasema hivi, heri wenye moyo safi, kwa maana watauona ufalme wa Mungu. Sawa, heri wenye moyo safi, kwa maana hao ndio watakao uona ufalme wa Mungu. Ukiona huoni raha katika maisha yako, huna amani katika maisha yako, tambua kwamba uko nje ya ufalme wa Mungu. Hata ungesema kwamba umeokoka, lakini hicho ni moja kati ya viashiria vizuri sana kwamba huyu mtu yuko nje ya nafsi ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu akazungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 akasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema hivi, njooni kwangu. Kwa hiyo una mizigo ambayo inakukosesha raha, ipeleke kwa Yesu. Una matatizo ya mke au ya mume au ya kazi au ya pesa, yapeleke kwa Yesu. Anasema hivi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kwako uishi maisha ya raha. Sawa, ni mpango wa Mungu uishi maisha ya raha. Hilo ni jambo la msingi. Kwa maana Yesu amezungumza mahali fulani akisema kwenye Mathayo sura ile ya 5, akasema hivi, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Haleluya! Ama heri wenye moyo safi. Mwenye huzuni, jamani, asiendelee kuwa na huzuni, huo ni mpango wa Mungu. Aliyenuna asiendelee kununa, sio mpango wa Mungu endelee kununa. Asiye na pesa ana huzuni kwa sababu hana pesa. Ana huzuni kwa sababu hajaolewa, hajaoa. Ana huzuni kwa sababu hajasoma. Ana huzuni kwa sababu hana nyumba, anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ana huzuni, anasema atafarijiwa tu. Mungu ni Mungu anayefariji, atakupatia. Tena mahali fulani anasema Mungu atatimiza haja za moyo wako. Haleluya. Atatimiza haja za moyo wako. Sasa tunakosea wapi? Haleluya. Tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Kama huyu Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yenu, na mfalme hababaishi na kitu, kila kitu kipo. Akitaka hiki kinapatikana, akitaka hiki kinapatikana. Na ndio maana Yesu akasema, Haleluya! Maneno haya ni magumu kwa wengi. Yesu akasema, neno langu likikaa ndani yenu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni mnalolitaka nanyi mtatendewa na Bwana. Yohana 15 mstari ule wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Anasema hivi, neno langu likikaa ndani yangu na maneno yangu ikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Anasema ombeni lolote. Sasa naomba sikilize sasa hapo. Naomba sikilize. Ombeni lolote mtatendewa. Sasa kuna maombi mengine Mungu hayatendei kazi. Mbona sikilize. Sasa napenda ujue kuna maombi ambayo utaomba Mungu hayatendei kazi. Sawa? Ili ufalme wa Mungu aliye hai ambaye ndiye mfalme wa Mungu akuletee raha kwa kuliondoa lile tatizo, kwa kuliondoa lile hitaji, kwa kuletea mahitaji yako yote, ili aliondoa, lazima ufahamu kwamba kuna maombi mengine ambayo Mungu hayajibu. Utaomba, utaomba, lakini hatajibu. La kwanza, kama wewe usomi neno la Mungu, ndiyo unaenda kanisani, ni mlokole kweli, lakini huna tabia ya kusoma neno la Mungu, Mungu hajibu maombi ya watu wasiosoma neno la Mungu. Sawa? Nini napenda ulifahamu? Twende kwenye Mithali 29. Mithali 29. Mithali 29. Usipojua mapenzi ya Mungu ni nini, utaomba tu kama unajisumbua. Unapoteza muda wako, lakini Mungu hajibu maswali maombi ya watu wa design kama hiyo. Sorry, Mithali 28 mstari wa 9. Mithali 28 mstari wa 9 inasema hivi: yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Nitarudia maneno hayo. Mithali 28 mstari wa 9. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yaani pale unapomuomba Mungu, kumbe unamchukiza, ndio unamtia hasira zaidi. Kwa hiyo hayo ni maombi ambayo hayawezi. Kwa hiyo hayo maombi hayaingii kwenye ufalme wa Mungu, yamefungiwa. Na maombi ya mtu ambaye hana tabia ya kusoma neno la Mungu yamefungiwa nje. Yaani hayana mahali pa kupita, kwa maneno mengine. Na kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 155 inasema, wokovu uko mbali kwa wasio na haki, kwa maana hawajifunzi neno lako. Soma kwenye hiyo Zaburi. Ngoja niangalie kama ni mstari kama ni sahihi. Najua kuna watu wengine wanaandika. Ngoja niangalie Zaburi ya 119 mstari wa 155. Unasema hivi, ndio nimepatia. Wokovu uko mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Unaweza kuona. Kwa hiyo msaada uko mbali kwa wasio haki, kwa maana hawajifunzi, hawana tabia ya kusoma na kutafakari neno la Mungu kila siku. Kama Mungu ametoa amri akisema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka kinywa chake. Hilo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba kama huna tabia ya kusoma neno la Mungu, basi huwezi kuishi katika ufalme wa Mungu. Hakuna lingine. Kama huna tabia ya kusoma neno la Mungu, huwezi kuishi ndani ya ufalme wa Mungu. Utaishi kwenye ufalme wa shetani, na shetani anakuhangaisha, anakukosesha amani. Hayo ni maombi hayo. Kwa hiyo maombi ya mtu ambaye hasomi neno la Mungu hayajibu. Lakini kuna maombi mengine ambayo ni ya kikatili. Maombi ambayo yatasababisha wewe waumize watu wengine. Kuna watu wanaomba utajiri sio kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili waweze kuwadharau watu wengine. Kwa hiyo ukiwa ni mtu mwenye dharau, sawa? Kwa sababu Biblia inazungumza kwamba dharau ni dhambi. Ndio maana Mtume Paulo anazungumza kwenye Warumi 14 ambaye anasema kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Kwenye mstari wa 15 anasema hivi, iwapo mwenzio amehuzunika kwa sababu ya hilo jambo, hutendi haki, kwa maana Yesu amekufa kwa ajili yake. Anasema iwapo mwenzio amehuzunika, kuhuzunika tu. Kwa hiyo kama una tabia ya kiburi, jeuri, kudharau watu wengine, wewe omba tu, lakini Mungu hatajibu. Sawa, sikiliza kwenye kitabu cha Luka 9:51. Luka 9:51, uweze kuona kwamba sio maombi yote yanayojibiwa. Japokuwa Yesu alisema kwamba ombeni lolote, lazima ujue kwamba ni maombi gani ya kuomba ambayo Mungu anayajibu. Haleluya. Haleluya. Luka 9. Injili ya Luka sura ile ya 9 mstari ule wa kuanzia mstari ule wa 51. Luka sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa 51, kuna maneno yanayosema hivi: ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo, walimwambia Bwana Yesu, Bwana, unataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize wote hawa kama vile Eliya naye alivyofanya? Yesu akawageukia akawaambia akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kwa kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Haleluya! Unaona, wameomba tuagize moto. Walikuwa na uwezo, imani yao ilikuwa imepanda. Tuagize moto kutoka mbinguni tuangamize watu. Wamekataa kumkaribisha mfalme wa wafalme, wamekataa. Tuagize moto. Yesu akakataa. Kwa hiyo utakapokuwa una tabia ya kusoma neno la Mungu, ndio utakuwa una uhakika wa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo utaimba, utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa kama una tabia ya kusoma neno la Mungu, utajiona uko sawa, lakini unamdharau mwenzio. Husaidii watu wenye shida, unajiona uko sawa mbele za Mungu, unaomba sana, unafunga, unaenda kanisani ukosi, unatoa zaka, lakini no, kuna watu unaohuzunisha, kuna watu wasaidie na uwezo Mungu amekupa wa kuwasaidia. Unaona jinsi gani unajizibia baraka katika mazingira hayo. Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba unajizibia baraka mwenyewe, sio unamlaumu Mungu, mbona Mungu ajibu maombi yangu? Mungu anajibu maombi ya watu wake. Yesu akasema kwamba ni baba gani aliye mwema, mtoto wake ataomba mkate atampa jiwe? Ni baba gani aliye mwema, mtoto wake ataomba samaki atampa nyoka? Ni baba gani aliye mwema, mtoto wake ataomba yai atampa nge amng'ate? Akasema hivi, kama mnaamini hivyo kwamba baba ni mwema, tambua kwamba anapenda na nyinyi mfurahie maisha yenu, anapenda muishi maisha mazuri. Ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu, anafurahia kutenda yaliyo mema. Kwa hiyo ni jambo la msingi ujiulize, nakosea wapi? Kwa nini nazizuia baraka za Mungu? Lingine ambalo linasababisha uzuie baraka za Mungu ni unaishi maisha ambayo hayana raha. Kama nilivyozungumza, ufalme wa Mungu ni furaha, tumesoma kwenye kitabu cha Warumi 14:17. Unaposhindwa kuishi maisha ya furaha, narudia pointi ya msingi sana, kwa sababu watu wengi wanaishi maisha ya kukosa raha, wanajiona ni sawa tu, japokuwa wameokoka. Wengine ni wachungaji na maaskofu. No. Unapokosa raha ndani ya nafsi yako, kama nilivyozungumza, ni kwamba umefungia nje ufalme wa Mungu. Sawa? Sasa unapokuwa unaishi maisha sio kuwa na raha, maana yake uko chini ya laana, sio chini ya baraka. Haleluya. Musa akawaambia watu, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia. Chagueni baraka na uzima au laana na mauti. Akamwambia chagueni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kama utachagua kusoma neno la Mungu mara kwa mara, utachagua kutubu dhambi zako, umechagua baraka na mafanikio katika maisha yako na uzima wa milele. Kwa hiyo unapoishi maisha ya kukosa raha kwa sababu sijui fulani wananisema vibaya, sijui wameninyima mkazi, sijui wananionelea, unakosa raha. Mwangalie Mungu, usiangalie watu. Mwangalie Mungu, usiangalie mazingira uliomo. Sijui sina mtaji, usiangalie kwamba sina mtaji. Mungu mtaji anao, si kwamba Mungu hana mtaji. Sijui sema sijasoma, usiangalie kwamba hujasoma. Mungu anaweza kufikisha mahali hata kama hujasoma. Sasa napenda kuambia hivi mpendwa, imani yangu inanisukuma, kuna siku nitaweza kufufua wafu. Unasema haiwezekani, hatujawahi kuona mhubiri hata mmoja amefufua wafu. Lakini no, nimeona ndani ya moyo wangu kwamba kuna siku Mungu atanipa kipaji, nitaweza kufufua mtu aliyekufa. Sio mmoja, wengi. Kwa hiyo naendelea kumuomba, sijakata tamaa, kwa sababu kama Mungu ameahidi si muongo. Sawa? Mungu ameahidi, na kama Mungu sio muongo, basi amesema kwamba Yesu amesema kwamba mkiniamini mtatenda kazi ambazo nitazifanya na zaidi. Sasa kwa nini tunashindwa kufufua waliokufa? Ni Mungu, Yesu amekuwa muongo? Kama sio muongo, basi nitaendelea kumuomba Mungu. Mungu, nipe uwezo wa kuponya wagonjwa na kufufua waliokufa. Ninamuomba. Najua kuna siku atajibu. Haleluya. Kuna siku kama nilivyoomba mambo mengi nikaona yamechukua muda lakini yamejibiwa. Haleluya. Kwa sababu kama nina historia katika maisha yangu, na umri wa miaka 58. Kuna vitu nilikuwa naomba, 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 miaka inapita, 10 inapita.
Lakini siku Mungu anajibu, anajibu sawa sawa na haja ya moyo wangu. Kwa hiyo nimeona nina haja kwamba kuna siku nitaombea wafu watafufuka. Hiyo naendelea kumwomba Mungu, Mungu nitengeneze sawa sawa, nikarabati sawa, nikarabati ili Mungu uonyeshe utukufu wako kwa kufufua mtu aliyekufa. Haleluya! Kwa hiyo lazima usiangalie ahadi za Mungu na kuzitamani zitimie katika maisha yako. Sio unaziangalia ahadi za Mungu tu alafu ujipange sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo pale ambapo unajikuta huna raha, maana yake uko chini ya laana. Twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 uone maneno nayokuambia kwamba unakuwa chini ya laana, sio chini ya baraka, chini ya laana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, uweze kuona hayo maneno ninayozungumza. Sizungumzi kukutisha, nazungumza sababu huo ndio mpango wa Mungu kwako. Sikiliza kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia mstari ule wa 45 inasema hivi: na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kwamba ni ishara. Narudia tena, nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele. Tarudia mstari huo wa 46. Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara kwamba uko nje ya ufalme wa Mungu. Haleluya! Hiyo ni ishara. Unapokuwa umekosa laana hizo, haya mahangaiko unayopata ni ishara kwamba kuna kitu hakiko sawa. Naendelea. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote alivyokupa. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, na naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Unaona? Anasema hivi, hizi laana zitakufuatia, mstari wa 47. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru. Haleluya. Haleluya. Usipokuwa na furaha uko nje ya ufalme wa Mungu. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja, anasemaje? Anasema kwa Kiingereza akasemaje? Akasema, maneno fanya nimeandika hapa, anasema you cannot be stronger than the joy you have. Anasema hivi, huwezi ukawa na nguvu zaidi ya furaha ulionayo. Kwa sababu kwenye kitabu cha Nehemia anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Kwa hiyo huwezi ukawa na nguvu ya kushinda majaribu, huwezi kuwa na nguvu ya akili yako ikakupa mwelekeo mzuri wa kufanya biashara, ya kufanya mambo ukafanikiwa. Kwa sababu gani? Umekuwa mdhaifu kwa sababu huna furaha ndani yako. Yesu anawaambia Mafarisayo, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa ukosa furaha, uko chini ya laana. Unaenda wapi? Msikilizaji, kwa hiyo jambo la msingi sana ufahamu kwamba ni mpango wa Mungu uishi maisha ya furaha, ya ushindi. Unajizuia baraka zako wewe mwenyewe kwa sababu gani? Hujakaa katika hali ambayo Mungu anataka wewe ukae. Imani yako imekuwa dhaifu sana na unajitegemea wewe mwenyewe kuliko kumtegemea Mungu, unategemea wanadamu kuliko kumtegemea Mungu. Nimalizie kusoma, utazuia baraka za Mungu katika maisha yako kwa kujitegemea wewe mwenyewe. Kitabu cha Hosea sura ile ya 10. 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 Okay, naomba usikilize Hosea sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 12. Hosea sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 12 kuna maneno yafuatayo. Mstari wa 12 inasema hivi: jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyweshea haki. Mmelima dhuluma, mmevuna uovu.
Mmekula matunda ya uongo, kwa maana ulitumainia njia yako mwenyewe na wingi wa mashujaa wako. Unaona, anasema hivi, umekula uongo, umejitumainia wewe mwenyewe, umevuna, umepanda, lakini umevuna maovu. Umefanya biashara lakini hujapata faida. Kwa nini? Umejitumainia wewe mwenyewe. Biblia inasema kwamba mtwisheni Bwana Mungu fadhaa zenu zote, kwa maana anajishughulisha sana na mambo yenu. Kama hujatubu dhambi zako na kumkaribisha Yesu katika maisha yako, ni wakati wako ili Bwana Yesu akae ndani yako na ufalme wa Mungu ukae ndani yako na uone mazingira mazuri ya kuweza kupata baraka nyingi. Kwa hiyo kama hujatubu dhambi zako na kumwamini Bwana Yesu na ukabidhi maisha yako katika Yesu, uko nje ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kupata baraka. Utapata baraka lakini utakosa raha, utakosa raha. Utapata pesa, utapata uchumi wako utaongezeka, lakini utakosa raha. Kuna wengi ni matajiri lakini hawana raha, hawana amani, wanaishi maisha ya shida. Tuta mwanaume anachepuka, mke naye anachepuka, na wana hela zote za kumwaga, lakini hawana amani. Wanatafuta amani kwenye ulevi, kwenye uchepukaji. Sasa hiyo sio mpango wa Mungu kwako. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu, kama hujamkabidhi Bwana Yesu, Bwana Yesu anataka kusamehe dhambi zako ili uingie katika ufalme wa Mungu, na Mungu amesema kwamba atakusamehe na wala hatakumbuka dhambi yako. Kwa hiyo uwe na tabia ya kutubu dhambi zako mara kwa mara, kutengeneza njia ya Mungu akuletee baraka. Mkaribishe Yesu katika maisha yako, ingia chumbani, mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu, ulimwaga damu yako msalabani kwa ajili yangu, nisamehe dhambi zangu na nikae na wewe katika ufalme wa Mungu, kwa maana Yesu amesema kwamba nitakaa ndani yenu. Kwa hiyo naomba utubu na mkaribishe Yesu. Na huo utakuwa mwisho wa kipindi chetu. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza. Nikutakie Jumapili njema mpaka Jumapili ijayo, na vivyo nakualika kutembelea chaneli yangu ya YouTube ambayo inaitwa Kufanikiwa Tubu. Ndio ni channel ambayo inaweka vipindi vya wiki zilizopita. Channel ya YouTube inaitwa Kufanikiwa Tubu, maneno mawili, Kufanikiwa Tubu. Hiyo ni channel ya YouTube ambayo unaweza kupata mafundisho ya vipindi vilivyopita. Mungu akubariki na kutakia Jumapili njema. Kwa heri.